Shalom mtu wa Mungu, mahali popote unapotutazama, Mungu akubariki sana, ninakupenda. Leo nimekuja mbele yako kwa ajili ya kukaribisha katika kongamano kubwa la siku mbili. Kongamano kubwa la siku mbili itakuwa ni Jumamosi tarehe 25 mwezi wa kwanza na Jumapili tarehe 26. Itakuwa ni kongamano lenye kichwa kinachosema kwa nini kuombea familia zetu? Kwenye mabano hapo, umuhimu au faida za kuombea familia zetu. Nitakuwa namalizia maombi yangu ya siku 21 siku ya Jumapili hapa, na ambapo ninatamani kuomba na familia zote. Ninatamani kuomba na familia yako. Natamani kuona familia yako. Kwa nini kuombea familia yako? Kwa nini, faida gani iliyopo katika kuombea familia yako? Nikwambie kitu hichi kimoja, mtu wa Mungu. Kama hakuna mtu mwenye kuombea familia, narudia, kama hakuna mtu mwenye kuombea familia, shetani atakuwa na urahisi wa kuipiga ile familia kwa urahisi sana. Unaweza kuniambia mtumishi, kwa hiyo wanaoombeaga familia zao mbona hatuoni matokeo? Nikwambie kitu kimoja. Kumbuka, maombi ni kitu cha kiroho. Maombi ni kitu cha kiroho. Watu wengi ambao hawapo rohoni hawawezi kuona faida au umuhimu wa maombi. Lakini kwa watu ambao wanajua nini maana ya kutembea katika roho, wanapokuwa katika kuombea familia zao dhahiri na wazi, wanajua nini kinachoenda kutokea. Kuna vitu vingine kwenye familia ambavyo vinaepushwa vingi sana kwenye familia zetu, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye anaombea familia yake. Lakini kuna vitu vingi pia vinatokea kwenye familia kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye hajasimama kuweza kuombea familia yake. Mfano mmoja mzuri, hivi ikatokea familia yako, labda mko watu watano kwenye familia, baba na mama jumlisha na watoto labda watatu. Labda baba akawa mwombaji wa familia kwenye familia, mama akawa mwombaji, watoto wakawa waombaji. Hivi adui anaweza kupata nafasi ya namna gani kuweza kuipenya ndani ya familia hiyo? Hawezi kupata nafasi. Hata kama akipata nafasi, atapata nafasi katika muda fulani, lakini ataondolewa kwa ule moto wa maombi ambao uko ndani ya familia. Lakini unaona kitu hichi kimoja, unakuta ndani ya familia na watoto 5 au na watoto 10, na watoto 10 pamoja na wazazi 12. Alafu kwenye familia hakuna hata mtu mmoja anaweza kuombea familia. Hakuna mtu mmoja ambaye ni mwombaji kwa ajili ya familia. Nikwambie kitu kimoja, familia ambayo haina waombaji, familia ambayo haina waombaji, ile familia ni lango la kuzimu. Nisamee, nimeongea Kiswahili kidogo kigumu. Familia ambayo haina waombaji, ile familia ni lango la kuzimu. Kwa sababu gani? Shetani ataweza kupenya kwa urahisi anavyotaka yeye. Ataweza kupenya na kuleta cha kwake anachotaka kwenye hiyo familia. Lakini familia ambayo ina waombaji, maana yake nini? Ni familia ambayo ni lango la mbinguni. Kwa lugha gani? Kwamba mbingu inapotaka kuachilia jambo fulani, kuna kitu ambacho kinaweza kusababisha lile jambo kuweza kutokea. Kwa sababu maombi ni mawasiliano, ni lugha ya mwanadamu kuzungumza na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kama kuna watu wanaomba kwenye familia, ujue wazi ya kwamba kuna watu wanaolinda familia. Kama kuna watu wanaomba kwenye familia, ujue wazi kuna watu ambao wanaruhusu baraka za mbingu ziweze kuonekana kwenye familia. Kama kuna watu wanaomba kwenye familia, ujue wazi ya kwamba kuna watu ambao tayari wameruhusu neema ya Mungu kuweza kufanya kazi kwenye familia. Neema ya Mungu inawezekana ni kubwa kwenye familia, lakini kama hakuna waombaji, ile neema haiwezi kuonekana. Ndio maana Jumamosi hapa na Jumapili hapa tutakuwa na muda mzuri kwa ajili ya kuombea familia zetu. Tutakuwa na muda mzuri kwa ajili ya kuombea familia zetu. Na ukiweza kuja ukiwa umefunga katika hizo siku mbili, itakuwa vizuri sana. Lakini pia tutakuwa na muda mzuri kwa ajili ya unabii. Unabii. Njoo Mungu azungumze na familia yako. Njoo Mungu azungumze na familia yako. Pia tutakuwa tunaachilia uponyaji katika familia. Tutaachilia uponyaji katika familia. Tutaachilia uponyaji katika afya zetu, katika uchumi wetu, katika uchumi wetu na katika kila eneo la maisha yetu. Mungu akubariki sana. Unapopata tangazo hili hapa, share, mjulishe na mtu mwingine ili aweze kuja kwenye kongamano hili hapa. Kumbuka ni mwezi wa kwanza tarehe 25 na tarehe 26. Itakuwa ni Jumamosi na Jumapili. Jumamosi tutaanza saa 8 na Jumapili tutaanza saa 8. Mungu akubariki sana. Kumbuka tunapatikana Msasani, Maisaka Babati mjini. Ukifika mjini Babati, ukimwambia bodaboda yoyote nipeleke kwa Nabii Frank au bajaji, wote wanajua kwa Nabii Frank. Mungu akubariki sana, ninakupenda, ninazidi kukuombea. Nipo katika mlima wangu wa maombi hapa kama unavyoona. Karibu sana, karibu sana katika kongamano hili hapa. Njoo na familia yako. Usije mwenyewe, njoo na familia yako. Njoo na familia yako.
Ukishindwa kuja na familia yako, njoo mwenyewe, njoo tuiombee familia zetu. Kama kuna mmoja akuombea familia, ujue kuna mtu ameiponya familia. Lakini kama kuna mtu mmoja ambaye haombei familia, ujue kuna watu ambao wamekubali kuangamiza familia zao. Unapoombea familia, umeiponya familia. Kama hakuna mtu akuombea familia, familia imeangamia. Shalom.